Kwanza napenda kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, ni mama mpambanaji, mama soko na pambamba mjini. Ameweka mzigo tena kwenye timu ya taifa, kwa hiyo inawapa morali pamoja na mama pamoja na vilabu vyote vya Tanzania, Simba, Yanga, Azam, wote vimeweka mzigo kule kwamba wamekwenda kuunga juhudi za mama. Sasa Taifa Stars washamaliza, kilichobaki sisi mashabiki. Kwa hiyo na mimi nikiwa kama rais wote Tanzania na hanikiza hii kwamba kutoka saa 1 mpaka saa 3 wategemee mafanikio makubwa. Tunakwenda kumkunguta, tunakwenda kumgaragaza huyu Mwethiopia. Na kama kuja anasema kuja kuchukua pointi 3 hapa, anakuja labda anakuja kuangalia maendeleo ya Mama Samia. Unajua mpaka anazungumza haya, kwanza Tanzania nataka tujipongeze, mpira wetu wa Tanzania ndugu zanguni upo juu ndugu zanguni. So anayekataa nani ndugu zanguni? Tumempiku mpaka Mwarabu, yani ukanda wa Afrika huu. Sasa hivi tupo juu ndugu zanguni. Watu wanaweza kabisa, nawatolea mfano juzi juzi 2024 tumepeleka timu nne kwenye klabu bingwa. Uongo ndugu zanguni? Ukimwangalia yule Mwarabu sio El Merreikh, sijui Al Ahly kule, wote tumewafunika, wale wamepeleka timu mbili mbili tu. Lakini Tanzania tumepeleka timu 4. Uongo ndugu zangu? Hata juzi msimu 2024/25 tumepeleka timu 4. Kwa hiyo sasa hivi mpira Tanzania jamani, unafuatiliwa na upo kiwango cha juu. Hata kwenye zile range zile wanasema kwenye msimamo ule wa vilabu bora Afrika tupo nafasi ya 5. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mama Samia hatuachi nyuma, yupo nyuma nyuma. Anatusukuma sisi. Na leo hii nimepata taarifa atakuwepo hapa na anakuja kuangalia vijana wanapopiga lile kwamba Tanzania mbele. Na kauli mbiu ya leo ndugu zanguni kwamba ni kanyaga twende twende AFCON. Hiyo ndo kauli mbiu ya leo. Kanyaga twende twende AFCON. Sasa nikiangalia wiki hii nimeona kuna viumbe kama wawili hivi. Nimemwona huyu tayari kajileta kwenye chocho ambao vijana mtaani wanasema hili.
Kwa namna ambavyo unaitazama Taifa Stars na wachezaji wake walivyojipanga, wanaondoka na kiasi gani leo kwa fungu la mama?
Leo kwenye fungu la mama namwambia kakaangu ule Msigwa yule muhemwe zangu yule, namuomba aje na ile briefcase ile. Milioni na kwenye pesa za mama peke yake. Naona kuna goli zake, kuna goli 7 kwa milioni 35. Pesa za mama tu peke yake. Kwa hiyo na hivi vilabu vyenyewe kama vilikuwa vinatania kama vinatania mpaka saa 3 tunataka mzigo wetu, vijana wapewe pesa yao. Kwa sababu nikiangalia vijana wamekunja uso wa mbuzi, uso wa kazi. Kama lile jeshi lilipokuwa kwenda kumpiga Idi Amin, ndio vijana walivyokunja uso. Kwanza nimshukuru kwanza kocha wa Morocco. Nimeona wa Taifa Stars Morocco ile. Nimeona kwanza kaita ile tups, ukiangalia ile tups ile ni wazawa watupu. Na hii yote hii anataka kuja kusema jamani, wachezaji wa nje si wanaocheza ligi za nje huko. Si lolote si chochote. Tumeona vijana wanapofanya kazi. Kwa sababu taifa letu tunasema mpira Tanzania upo juu. Sasa na ndio maana ukiangalia ile tups ya wachezaji wa leo tunaona wachezaji wazawa wengi kweli kweli. Kwa hiyo hili ni jambo la kumshukuru. Kwanza Msigwa kaka yangu ule nimwambiaje mapema mapema milioni 35 hizo za mama peke yake bado Simba.
Milioni 35.
Kwa hiyo hawa kina Mzize, akina Mudathir, akina Fei, naomba wajitume kwanza, waelewe sio kwamba eti labda upate ushindi. Yani goli likiingia nyavu imetikisika kule limerudi soko kati tayari milioni 5 hiyo. Kwa hiyo mkipiga goli zenu hata 10, mama anasema hana mbambamba, anasema hana guarantee. Yani wewe tupia unavyotaka, mzigo upo wa kutosha. Tunaonaga kakangu mzigo anakujaga na gari ya serikali mpaka inatagaga hiyo hela hiyo. Kwa hiyo mzigo upo, niwaambie vijana mzigo upo wa kutosha. Wasio na wasiwasi wasema tukatupia goli 20 tutapataje hela? Alafu mama sio kwa mbambamba. Sio kama eti ukishinda eti unapewa hundu ukachukulia benki. Yani mpira ukiisha kifilimbi kimepigwa pia pia, mzigo utamkuta kaingia uwanjani pale, chukueni mzigo wenu. Kwa hiyo tunakwenda kukurupua mzigo mwingi tu. Kwa bwana twende ukaone ninavyomnyoa huyu.
Basi shukrani sana, tukutane baada ya mchezo.